Kiukweli ni gemu ya mwalimu ambaye sisi tumemsikiliza kiukweli, tumeingia kwa plani zetu, plani za mwalimu alizotupa, ndio maana umeona mechi imekuwa 50-50, lakini sisi tumetengeneza nafasi nyingi sana za kushinda mechi hii.
Chobwedo, leo unaamini umeonyesha asilimia ngapi ya performance yako kwenye mechi ya leo?
Siwezi nikasema asilimia ngapi, lakini mimi najiona bado anahitaji ni push kiukweli. Kwa hiyo kwa mimi naona bado kuna kitu
Umekutana na Nickson Kibabage, moja ya mabeki ambao wanasifiwa kuwa na kiwango bora sana kwa msimu huu alivyojiunga na timu. Wakati mnapishana mnakutana, ambacho ilikuwa kubwa sana.
Ndio hivyo, kila mmoja yuko kazini anatetea timu yake kiukweli. Kwa hiyo kila mtu anatetea ugali wake.
Amekusumbua kwa namna moja ama nyingine Kibabage?
Amenisumbua hivyo, tumesumbuana.
Mmesumbuana.
Yale majina yako ni Anelka nini? Babu Anelka, winga ya kizamani Mbeumo. Sasa hivi wanakuita Mbeumo.
Hilo jina silipendi.
Shukrani sana.
Chobwedo utakuwa
Kiukweli ni gemu ya mwalimu ambaye sisi tumemsikiliza kiukweli, tumeingia kwa plani zetu, plani za mwalimu alizotupa, ndio maana umeona mechi imekuwa 50-50, lakini sisi tumetengeneza nafasi nyingi sana za kushinda mechi hii.
Chobwedo, leo unaamini umeonyesha asilimia ngapi ya performance yako kwenye mechi ya leo?
Siwezi nikasema asilimia ngapi, lakini mimi najiona bado anahitaji ni push kiukweli. Kwa hiyo kwa mimi naona bado kuna kitu
Umekutana na Nickson Kibabage, moja ya mabeki ambao wanasifiwa kuwa na kiwango bora sana kwa msimu huu alivyojiunga na timu. Wakati mnapishana mnakutana, ambacho ilikuwa kubwa sana.
Ndio hivyo, kila mmoja yuko kazini anatetea timu yake kiukweli. Kwa hiyo kila mtu anatetea ugali wake.
Amekusumbua kwa namna moja ama nyingine Kibabage?
Amenisumbua hivyo, tumesumbuana.
Mmesumbuana.
Yale majina yako ni Anelka nini? Babu Anelka, winga ya kizamani Mbeumo. Sasa hivi wanakuita Mbeumo.
Hilo jina silipendi.
Shukrani sana.
Chobwedo utakuwa
Kiukweli ni gemu ya mwalimu ambaye sisi tumemsikiliza kiukweli, tumeingia kwa plani zetu, plani za mwalimu alizotupa, ndio maana umeona mechi imekuwa 50-50, lakini sisi tumetengeneza nafasi nyingi sana za kushinda mechi hii.
Chobwedo, leo unaamini umeonyesha asilimia ngapi ya performance yako kwenye mechi ya leo?
Siwezi nikasema asilimia ngapi, lakini mimi najiona bado anahitaji ni push kiukweli. Kwa hiyo kwa mimi naona bado kuna kitu
Umekutana na Nickson Kibabage, moja ya mabeki ambao wanasifiwa kuwa na kiwango bora sana kwa msimu huu alivyojiunga na timu. Wakati mnapishana mnakutana, ambacho ilikuwa kubwa sana.
Ndio hivyo, kila mmoja yuko kazini anatetea timu yake kiukweli. Kwa hiyo kila mtu anatetea ugali wake.
Amekusumbua kwa namna moja ama nyingine Kibabage?
Amenisumbua hivyo, tumesumbuana.
Mmesumbuana.
Yale majina yako ni Anelka nini? Babu Anelka, winga ya kizamani Mbeumo. Sasa hivi wanakuita Mbeumo.
Hilo jina silipendi.
Shukrani sana.
Chobwedo utakuwa
Kiukweli ni gemu ya mwalimu ambaye sisi tumemsikiliza kiukweli, tumeingia kwa plani zetu, plani za mwalimu alizotupa, ndio maana umeona mechi imekuwa 50-50, lakini sisi tumetengeneza nafasi nyingi sana za kushinda mechi hii.
Chobwedo, leo unaamini umeonyesha asilimia ngapi ya performance yako kwenye mechi ya leo?
Siwezi nikasema asilimia ngapi, lakini mimi najiona bado anahitaji ni push kiukweli. Kwa hiyo kwa mimi naona bado kuna kitu
Umekutana na Nickson Kibabage, moja ya mabeki ambao wanasifiwa kuwa na kiwango bora sana kwa msimu huu alivyojiunga na timu. Wakati mnapishana mnakutana, ambacho ilikuwa kubwa sana.
Ndio hivyo, kila mmoja yuko kazini anatetea timu yake kiukweli. Kwa hiyo kila mtu anatetea ugali wake.
Amekusumbua kwa namna moja ama nyingine Kibabage?
Amenisumbua hivyo, tumesumbuana.
Mmesumbuana.
Yale majina yako ni Anelka nini? Babu Anelka, winga ya kizamani Mbeumo. Sasa hivi wanakuita Mbeumo.
Hilo jina silipendi.
Shukrani sana.
Chobwedo utakuwa.